Halo, hii ni Radio 47, mimi naitwa Arocho, kipindi ni Mikiki ya Spoti. Baba yao, habari ya Eldoret?
Salama mkubwa.
Uko sawa?
Yes, mkuu.
Kwanza Wakenya wanasikia sauti yako na wanafuraha sana. Juzi nimekuona kwa mazishi na nilifurahi sana kwamba ulienda kuwakilisha wanariadha katika mazishi ya mwenda zake.
Ndipo.
Ndio. Ushindi wa Kenya kule Tokyo. Nataka kwanza kwa mtizamo wako, unaona ushindi huo unamaanisha nini? Kumbuka kwamba tulikuwa nambari 1, nambari 2 na nambari 3 katika Tokyo Marathon hiyo jana. Ushindi wake Benson Kipruto, wewe unaiona vipi?
Kwa maoni yangu ilikuwa vizuri kwa sababu bado tunaomboleza Kiptum.
Ndio.
Na vile Kipruto alishinda inadhihirisha kwamba bado tuko imara kwa marathon.
Ndio. Naam.
Ingawaje tulipoteza Kelvin, but we still have a lot of young talents.
We still have a lot of young talent.
Yes.
Na Wakenya wengi walishtuka sana kwamba aliyekuwa wakati mmoja bingwa ulimwengu Eliud Kipchoge akawa wa 10. Wewe mtu ambaye umeshiriki masuala haya ya riadha, tuwe na wasiwasi tunapoingia katika Olympics na huyu mwanariadha wetu, ama unaweza sema nini kuhusu yeye kuorodhesha wa 10 katika riadha hiyo hiyo jana?
Najua kuna kila nyani na siku yake, so kwa maoni yangu kila mtu na siku yake.
Ndio.
Jana haikuwa siku ya Eliud Kipchoge.
Ndio.
But Eliud wako sawa, ingawaje umri kidogo, but kwa maoni yangu Eliud wako sawa.
Haya, Timothy Kiplagat na Vincent Kemboi. Kikosi cha Kenya ambacho kitaenda kutuwakilisha kule Olimpiki bado hakijafahamika. Kwa mtizamo wako, hawa wanariadha wametosha mboga kwenda kutuwakilisha kule Paris Olympics?
Najua kitu ya maana ni kuwa na uzoefu.
Ndio.
Na experience pia inasaidia na also training.
Ndio.
Na ukiona between saizi ni mwezi wa 3 na Olympics ni mwezi wa 7, so we still have a lot of time.
Ndio.
So they need to do more training.
Ndio.
Na wafocus purposely for the Olympics, Paris Olympics.
Ingekuwa wewe unajiandaa kwa Olimpiki katika mita 3000 kuruka viunzi, ingekuwa ni wewe, maandalizi yako kutoka sasa ingekuwa vipi? Maanake kwa sababu gani nakuuliza swali hii? Ukiangalia kikosi chetu ambacho kinatarajiwa kwenda Olimpiki kina vijana chipukizi. Labda ungewapatia wasia gani? Ni nini ambacho inabidi wafanye kutoka sasa hadi wanapoenda Olimpiki?
Mimi kwa mtazamo wangu nakumbuka zamani nikipangia kama Olympics ama World Championships nilikuwa naanzanga build up kutoka November.
Ndio.
So kufikia mwezi wa 3 tunaanza kitu inaitwa speed endurance.
Ndio.
Kutoka mwezi wa 4 5 tunaingia speed sasa. So kwa maoni yangu they still have time. Bora tu kitu ya maana mazoezi ikuwe vizuri.
Swali la mwisho baba yao, kwa hawa wanne, Benson Kipruto, Timothy Kiplagat, Vincent Kemboi pamoja na Eliud Kipchoge, wewe kwa mtizamo wako unaona Olimpiki gold medal nani atatuletea katika Olympics?
Kwa maoni yangu hawa wachezaji wana wamechaguliwa, mi naona kule Olympics tutachukua 1 to 4.
1 to 4.
Yes, hiyo ni maoni yangu.
So ni nani unaona labda ataweza kuleta nishani ya dhahabu katika Olimpiki hiyo?
Sasa Saa hii sijajua nani atachukua kwa sababu ukiona Eliud pia ni mtu shujaa na pia ni experience, so yeye ndio atakaye wengine.
Okay.
Sasa yeye ataenda kama mzazi na atapanga vijana vizuri.
Yeye ndiye atapanga vijana.
Yes sir.
Asante sana Ezekiel Kemboi, na kwa mara nyingine tunafurahia sana tunapokuja hapo Eldoret, na tutakutafuta ili tuweze kuwa pamoja na tusherehekee pamoja.
Haya, sawa sawa. Asante sana rafiki yangu Arocho si Mjoyo, Arocho si Mkanga.
Radio 47 hapa ndipo.